Naomba tu waziri anifahamishe majukumu ya sheha, mipaka yake na madiwani mipaka yao, kwa sababu sasa hivi madiwani hawana kazi. Kazi zote zafanywa ni masheha, na ikiwa itabidi kwamba madiwani hawana majukumu yao, basi kazi hizi ziachiwe masheha na hawa madiwani wafutwe, kwa sababu hawana kazi yoyote wanayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo hilo la masheha na madiwani, kulingana na hali ya wanavyotulilia kwamba hawana mshahara, twaomba au naomba mimi ninayechangia kwamba mshahara wao uongezwe ili angalau wapate kununua angalau Vespa au pikipiki, walingane na madiwani walioko bara, kwa sababu hali zao ni mbaya sana, watuomba sana sie, inakuwa sasa wahka juu yao tuubebe sie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu hali ya kupongeza jambo lolote ni starehe ya kuonyeshwa ile raha. Mimi hii ni mara yangu ya mwanzo hutaka nimpongeze mtu, lakini kwa mara hii nitaka muniachie kwanza ili anifanyizie ule uzuri, badala yake nimpongeze. Kwa nini niseme hivyo? Mheshimiwa Waziri tarehe 27 mwezi uliopita alikuja Tumbe, na alipokuja Tumbe akazungumza na wananchi kuhusu habari ya vilio vyao walivyo navyo, na vilio vyao walivyo navyo Tumbe akasikiliza vizuri, akatukusa kichwa. Sasa naomba zile ahadi zake, wa aufu bi ahadi innal ahada kana mas'ula, atimize hizi ahadi ambazo alizipewa kule Tumbe, na badala yake akajibu majibu ambayo ni mazuri sana. Nataka atekeleze badala yake nikisimama hapa nipate kusema Kitwana sasa hivi nzuri. Lakini ikiwa hajazungumza lolote, hajafanya matendo yoyote, itakuwa nashindwa kumsifu. Mfano, wakala wa usajili na matokeo ya kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli ukitizama vitambulisho ni haki ya Mzanzibari, na hichi kitambulisho si kwa kupigia kura tu. Hichi kitambulisho ni cha mambo mengi. Wazee hususan hapo Tumbe kilio chao, na hivi sasa waniangalia Tumbe kuhusu hali halisi ilivyo ya vitambulisho juu ya wanafunzi wao wanaosoma vyuo, watakikana wapatikane kitambulisho, wataka kwenda soma chuo kikuu ashindwa, hubidi sasa lazima ahangaike kukitafuta kitambulisho. Wanaposafiri watu, ukifika kwenye kukata tiketi utoe kitambulisho, unapoingia ndani ya meli utoe kitambulisho, unapoingia ndani ya ndege utoe kitambulisho, unapotoka ndani ya ndege utoe kitambulisho. Kitambulisho ni kitu kimoja, ni muhimili wa kila Mzanzibari awe nacho kitambulisho kwa ajili ya shughuli za nchi na shughuli zake yeye mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichukuliwa cheti ni wazazi wangu 56 in 1956. Cheti kile kilipochukuliwa ambacho wazazi wangu wananiwekea nikaja nikakikutia, leo cheti kile naambiwa ni feki. Cheti cha mtoto wangu ni feki. Huyu anayetoa vyeti yupo, ikiwa ni feki yule akamatwe ashtakiwe. Feki hii yatoka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, vyeti vya ndoa Vyeti vya ndoa kipindi ninachooa mie ilikuwa mambo hayo hakuna. Leo nikifika naambiwa nimpeleke aliyoniozesha, na aliyeniozesha hayupo, kishakufa. Nimpeleke baba yake kashakufa, nimpeleke kaka yake kashakufa. Tunapata tabu sana, tunapata tabu sana katika masuala haya kwa ajili ya kupatiwa haki ya Mzanzibari haipati. Leo nitakasimame waziri, suala hili atanijibu vipi kuhusu haki ya kila mmoja ambayo ni haki yake aipate? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia masuala haya, narudi nyuma kidogo, ya vyeti au ya kitambulisho, anatoka mtu Makangale miezi mitatu akitafuta kitambulisho cha Zanzibari, na masuala yake makubwa ni kuhusu hali mbili. Hata hiyo ya kura pengine huwa haitaki, anayoitaka ni kupata haki yake kwa ajili ya kufuatilia mambo yake ya muhimu, lakini akifika hapati. Mheshimiwa Waziri, suala hili kabla naona nitaka nzuie mafungu, lakini huona najizuia mimi mwenyewe kwa vile huwa napata wasiwasi lakini kabla, kwa sababu mimi nitaka niyazuie mafungu yote, sitaki hili hili yote nitaka niyazuie, lakini husema hii roho yangu nitakazuia, halafu yake mvipi masuala haya najizuia mimi mwenyewe. Mheshimiwa.